Mazishi hayo ya kitaifa yanafanyika ili kuwapa heshima za mwisho Ebrahim Raisi pamoja na aliyekuwa waziri wa mambo ya kigeni wa nchi hiyo Hossein Amir Abdollahian na watu wengine 6 waliofariki katika ajali hiyo ya helikopta. Ayatollah Ali Khamenei, kiongozi mkuu wa taifa hilo, ameongoza swala ya kuombea marehemu katika eneo la chuo kikuu cha Teheran ambako majeneza yaliyobeba miili ya marehemu yaliwekwa mbele yakiwa yamefunikwa na bendera ya taifa ya Iran.
الله أكبر وأشهد أن محمدا عبده ورسوله أرسله بالهدى ودين الحق.
Helikopta iliyokuwa imewabeba Ebrahim Raisi pamoja na Hossein Amir Abdollahian na watu wengine 6 ilipata ajali katika mpaka wa nchi hiyo mashariki mwa Azerbaijan na kusababisha vifo hivyo.
الله أكبر. اللهم صل على محمد وآل محمد قاضي الحاجات إنك على كل شيء قدير.
Mamlaka nchini humo imeonya juu ya maandamano yanayolenga kupinga mazishi ya heshima wanaopewa viongozi hao, huku kiongozi mkuu wa taifa hilo Ayatollah Ali Khamenei akisifu kazi iliyofanywa na Rais Ebrahim Raisi enzi za uhai wake, akisema walishuhudia mengi mazuri kutoka
الله أكبر. اللهم إنا لا نعلم منهم إلا خيرا وأنت أعلم بهم منا.
استاندار انقلابی شهید و همراهانشان
kwake. Kaimu rais wa taifa hilo kwa sasa Mohamed Mokhber ameonekana akiwa na simanzi karibu na majeneza wakati wa swala ya kuombea marehemu, huku akibubujikwa na machozi na waombolezaji wengine wakigubikwa na simanzi.
قدس و خیابان‌های اطراف به سمت میدان انقلاب. مبدأ تشییع پیکر بار است و دلهای ما محزون، اما در کنار این شهید با او عهد می‌بندیم.
Baada ya swala hiyo, watu maalum walibeba majeneza hayo tayari kuelekea katika uwanja wa Azad kwa ajili ya mazishi ya kitaifa, na uwanja huo ulitumiwa mara kwa mara na marehemu Ebrahim Raisi kutoa hotuba zake enzi za uhai wake.
اشکبار است و دلهای ما محزون.
Mazishi hayo ya kitaifa pamoja na viongozi wa ndani yamehudhuriwa pia na viongozi kutoka mataifa mbalimbali kabla ya maziko rasmi yanayotarajiwa kufanyika kesho Alhamis. Abu Yusuf, Azam News.